Utalia mpaka lini rafiki yangu?
Tatizo wazazi. Wazazi wangu wanalazimisha mimi niolewe. Isitoshe hadi shule wameniambia niache kwa ajili ya kuolewa. Wamenitafutia mvulana. Isitoshe huyo mvulana anatokea kijiji cha jirani.
Pole sana.
Mama yangu alishaniambia familia ile ina magonjwa ya kurithi kama vile TB, pumu na mengineyo. Huyo mume mimi hata simjui. Natamani hata kujiua mimi. Sitaki kuolewa.
Hapana, usifanye hivyo.
Ni kweli ndugu yangu anayoyasema. Hata mwenyewe pia nimeachishwa shule kwa ajili ya mila ambazo hazina maana wala msingi. Namwonea huruma kila anapolia. Hata mimi mwenyewe pia yamenikuta hayo hayo. Hivyo nasikitika sana nikimwona mdogo wangu anatoa machozi kila wakati. Nimeachishwa shule kwa ajili ya mambo ya kishirikina na mila ambazo ni potofu. Haya yote ni kwa sababu ya wazazi wetu wana habari za kishirikina.
Hapa nilipo naandaliwa kwa ajili ya kwenda unyagoni. Jambo hili siwezi kulikimbia. Sielewi hata nafanyaje mimi.
Usijali rafiki yangu. Hizi ndio mila na desturi za kijijini kwetu. Kama mtakubali kusuka ama kunyoa ni nyie. Lakini hizi ndio mila na desturi za kijijini kwetu hapa. Kwa hiyo kazi kwenu. Rafiki yangu, mimi ngoja niende.
Sawa.
Kila kukicha balaa linazushwa kwangu mimi, naona mnatia mbaya mbaya mitaani, kwa watu ninaotiwa, kwangu sina thamani. Kama ni lawama na nilaumie, na litakalokuwa. Mama tumbo, mama tumbo.
Nini shida? Ni mwanga una nini? Nini kwani? Nini kimekuta?
Kidela kaniibia mwanamume wangu.
Kidera? Ni mwanga. Ni mwanga.
Ni Mwanga!
Ni mwanga.
Ni Mwanga! Ni Mwanga mkangu.
Kanywa sumu. Wewe ndio umesababisha kila kitu wewe.
Kanywa sumu? Nyamwanga.
Nyamwanga, amka.
Subiri. Subiri. Nyamwanga. Nyamwanga. Nyamwanga.
Chukua maziwa. Wewe Mwanga, usifanye hivyo. Ni Mwanga. Ni Mwanga. Jamani. Ni Mwanga.
Nyamwanga. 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 Nyamwanga.
Ni Mwanga.
Nyamwanga. Kwa nini tumefanya haya mke wangu?
Wewe ndio umesababisha yote haya.
Hebu bwana. Mke wangu, nakupenda sana. Nyamwanga. Nyamwanga. Nini tatizo mke wangu? Mke wangu unafanya nini lakini?
Kidera huyo. Wewe ndio umesababisha.
Kidera? Kwa mke wangu habari zote Kidera ndio umesababisha ufanye hivi? Kunywa basi maziwa, funua mdomo bana.
Nyamwanga.
Nyamwanga. Nyamwanga. Amka basi mke wangu.
Ni Mwanga, amka.
Amka, nimekusamehe mke wangu. Sijafanya vile kwa kusudi mke wangu. Nilifanya ili urudi katika hali yako.
Basi wewe ndio umeyataka yote, kila kitu ni wewe, matatizo yote ni wewe.
Fanya basi upesi upesi. Mke wangu.
Mama tumbo.
Mama, mtoto jirani analia hapo. Anyamaze mpaka anye.
Wewe naye.
Mama.
Kwani utakuja kuwa na watoto wako naye baadaye? Utakuja kuona ulezi. Utajua tu mambo yatakuwa poa.
Yes.
Ah, odi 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 hapo.
Karibu.
Karibu mwenyekiti.
Imani, habari za hapa?
Nzuri.
Kwema, huyu mzee wa kaya nimemkuta?
Hayupo.
Katoka. Sasa nilitoa taarifa muda kwamba nitafika na nimemwambia. Sasa yeye kaenda wapi?
Hatujui kwa kenda wapi.
Oh. Bwana sawa, sasa nimekuja kwa ajili ya ile swala letu. Nimeenda mimi na mjumbe wangu. Nimekutana na watu huko kwenye wilaya huko. Watu wamevaa suti. Watu bwana wamependeza. Kufika pale tukawekwa kwenye kikao. Tukaambiwa kuhusu swala hili la watu wako serious. Namaanisha wako, yani wanafanya jambo wakiwa wako serious, wanafanya kweli. Sisi tunaelewana nyie? Sasa hili swala mimi nimeliona. Mliache kama lilivyo. Mumwachie huyu binti mali zake.
Haiwezekani na hatawezekana mwenyekiti.
Nini wewe?
Wewe mwenyekiti ni mjinga eh? Kumbe mwenyekiti wewe ni mpumbavu kiasi hicho. Yaani unajua unakuja kuongea kitu cha maana cha muhimu, unakuja kuongea utoto, unakuja kuta ushubwada. Wewe mwenyekiti vipi?
Wewe una akili wewe?
Na akili wewe unazo?
Mwenyekiti, unajua mila zetu na utamaduni wetu.
Mila?
Eti mila? Una kichaa, una uenda azimu wewe. Hivi utakia huko petu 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 viguu kama chelewa. Eti nani mwenyekiti umekuta watu wamevaa suti, wewe hujui kuvaa suti wewe.
Lakini wewe mwanamke na huo uzee wako wote utakwenda jela. Unajua mimi naongea kitu ambacho nimeambiwa. Sijilopokei hapa. Watu wanataka mali za watu zirudi.
Alafu mwenyekiti mbona kuwa na heshima bwana?
Tafuteni zenu. Heshima gani mali zenu?
Wewe mwenyekiti ishia hapo hapo. Mila na desturi za kijiji chetu haituruhusu.
Mila eh?
Mizimu itanyanyuka. Kwa hiyo hatuwezi kukubali.
Mama yangu, mizimu kwenye mali za watu. Awe sakaria mizimu. Wewe jela kuna kuhusu.
Lakini dada, hizo mila mpaka lini ndugu yangu?
Unakufia jela wewe. Bora useme wewe.
Tumeanza leo au tumeanza jana?
Hayo ni mambo ya kale dada. Sasa hivi watu wanaenda kwa wakati.
Na ndio maana matatizo hayaishi. Kila familia zina matatizo kwa sababu ya kudharau mila na desturi.
Mimi sasa kwa kuwa nishawapa taarifa na nishawafikisha. Sasa wewe mwanamke, wewe, mimi nimejivua kwenye hili.
Anachoongea mwenyekiti ni cha kweli, lakini jamani,
Cha kweli nini? Eh? Hivi wewe una akili wewe? Wajua nini wewe mpumbavu unazi wewe mkuna kwa mbuzi? Ishi hapo hapo.
Mila mila.
Tenda pabaya dadangu, using'ang'anie mali za watu. Kubalini tu mumpe mtoto haki yake.
Mwenyekiti ni mwanamume wako wewe.
Na mimi nasemaje?
Mbona ungana naye?
Na mimi kesho naondoka.
Ina maana unashindwa kuungana na mimi dada yako, ungana na mwenyekiti.
Na mimi nyinyi mtakwenda jela nyie.
Mizimu itasimama.
Wewe mwanamke una akili wewe? Wewe utakwenda jela wewe.
Walienda ngapi jela nje niende mimi?
Wewe mzee utafungwa.
Na nifungwe.
Tafuteni mali zenu.
Yaani mimi nakujua wewe ni mtu wa maana sana. Leo unakuja kuongea upumbavu kama huo. Wewe mwenyekiti una akili vizuri kweli?
We kaka, unayoongea yako sahihi kweli? Mwenyekiti alichokiongea kiko sahihi. Eh? Kwa nini wewe unaropoka ropoka maneno ambayo hayana msingi wala akili? Eh? Mila ambazo zimepitwa na wakati, hizo sizitaki kuzisikia katika nyumba hiyo.
Wewe mama umeona eh? Umeona hii ni fashion mpya sana.
Huyu nimebadilishiwa huyu, sio mwanangu.
Mama nitampiga makofi. Nitamnasa vibao mama huyu. Ananitafuta eh?
Nimebadilishiwa bombo huyu.
Hey.
Mtoto mshenzi kama nini huyu, mpumbavu kabisa huyu. Hivi unaweza kukataa mila wewe?
Nitakunasa vibao.
Sikiliza, nipige nipige unipigavyo. Hizo mila zenu ambazo zimepitwa na wakati sitaki kuzisikia.
We.
Nyinyi mtakwenda jela nyie.
Mizimu itasimama.
Wewe mwanamke una akili wewe?
We dada.
Mizimu kwenye mali za watu. Wewe simtafute zenu. Mimi mmekoma. Rudisheni mali za watu. Tafuteni zenu. Nimejivua kwenye hili. Simo. Kesho nasafiri. Hamnioni pwi.
Nenda.
Mtajua wenyewe.
Mwenyekiti wakati uenda wapi?
Wewe ndio utajua naondoka.
Mwenyekiti usiondoke.
Sikai hapa. Pumbavu, tafuteni mali zenu.
Uende na ukatafute kwako.
Jinga nini?
Tafuta ni mwanamke unajua wenyewe.
Sura zimekauka.
Mama anatafuta maneno ujue. Wewe pia unamsupport yule mjinga eh?
Sio nakutafuta maneno. Ndio namsupport ndio.
Unamsupport yule mjinga?
Sitaki hizo mila zenu za kijingajinga.
Wewe nitakupiga mibao.
Wewe nipige lakini ndio nishakwambia sitaki mila zenu za kijingajinga.
Nitakupiga mibao. Hey.
Mila kitu gani? Mila kitu gani? Nishasema sitaki hizo mila zenu hapa. Nitafanya lolote nilizokuwa, lakini sitaki mila zenu.
Mama, ondoa hicho kituko chako.
Sio ondoa kituko chako, mimi nishakwambia.
Naomba ukiondoe hicho kituko chako.
Mila sizitaki hapa.
Mwanangu, usipate shida. Yeye huyu ndo atakayepata shida, sio wewe. Sijui umenielewa?
Yule Mariamu sikafumaniwa hapo kati shoga yangu.
Mariamu yupo shoga yangu?
Sio anoka hapo kati, acha bwana yake amchape.
We.
Wewe ulikuwa wapi?
Shoga yangu kwani nilikuwepo sasa naye nawe?
Ah, kazi lako kusafu vitu vitamu.
Hapo kijijini mandhari mazuri.
Muongo wewe. Utakuuliza mshazoea kila siku.
Hey! Azurura. Shikeni adabu zenu. Hey!
Wajuligwa.
Wajuligwa. Hebu niachie niwaonyeshe. Niache.
Naomba unisikilize.
Una lolote kama mwanamke njoo hapa.
Naomba unisikilize.
Niachie, nakuomba niachie.
Njoo kama mwanamke.
Naomba
Niachie. Wewe niachie.
Una nini njoo?
Wewe nizoe tena wasichana.
Una lolote kama amekuuma njoo kama mwanamke.
Usinizoe. Hebu niachie.
Njoo.
naomba tuondoke.
Wewe nizoe tena wasichana. Njoo nani? Nikuta nani? Niache.
Epuka shari, naomba tuondoke.
Nimekwambia niachie.
Ninaomba tuondoke.
Mwambie njoo kama mwanamke, si mwanamke.
Tumeelewana? Sawa. Naomba tuondoke.
Njoo tukuonyeshe, muangalie.
Yaani hata hajielewi. Achana naye babu.
Muogopa nani? Wewe na sisi mshindo watu wawili. Aende zake na nini? Hebu njoo nisuke.
Nini kina